Wiki iliyopita nilizungumza historia yangu na nilizungumza juu ya nguvu za Mungu kuwepo ndani ya mtu, na leo narudia na nitaenda umbali mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, unazielewa wewe juu ya nguvu za Mungu. Unavyompa Mungu karibu, ndo mafundisho yangu leo. The more kadri unavyompa Mungu karibu, Mungu na yeye anaweka kituo ndani ya maisha yako. Mungu anaweka kituo ndani ya nyumba yako, ndani ya anga, ndani ya ardhi ya hilo eneo. Mimi almost na mara nyingi usiku natembeaga, natembea. Kwa hiyo huu mji wa Dar es Salaam usiku nimeutembea, sio kwa kuroga, ndio mamangu, sio kwa kuroga. Nautembeaga usiku, nautembea usiku. Ni maeneo machache sijayafikia, lakini mimi nakaa huku, lakini hii Mbagala hii sijui uwanja wa Taifa, sijui huku airport, sijui huku Masaki, sijui wapi. Natembea nikitamka neno, natembea nikiomba, natembea nikimlilia Mungu barabarani usiku. Unabishana na watu usiku, wengine ndio wako njia panda wanafanya vya kwao. Kama leo ndo siku ambayo kidogo naendesha gari kwa makini kwa sababu walevi ni wengi. Kizunguka sehemu zote za baa zimejaza watu. Halafu sisi tumelala. Alafu nataka Jumatatu uende ofisini ukutane na barua ya promotion. Au nataka uende shule, mtoto wako aende shule awe wa kwanza. Huku ukiimba eli wa mtumaini hao Bwana, wamtumaini hao Bwana. Watafanyaje? What kind of the blessing you want? Ule jirani yako, what kind of the blessing you want? Aina zipi baraka unataka? Hivi Alhamisi ndio kuongoza maombi hapa eh? Alhamisi nitoka ofisini hapa saa 6 kwa ajili ya kwanza prayer marathon ya kuzunguka maeneo. Nikasikia wanaomba humu ndani. Saa 7 sijui ilikuwa saa 7 nafikiri, saa 7 nafikiri ilikuwa au 8. Kajiuliza kama hapa kanisani watu wanawasha moto saa 7 ile, halafu kuna Mkristo mwingine yuko Kigamboni na yeye yuko anawasha moto, Mkristo mwingine yuko Kongowe anawasha moto, mwingine yuko Kisarawe anawasha moto. Hivi umwehu shetani atapitia wapi? Maandiko anasema watu wengi wanapenda Mungu ila Mungu hajifunui kwao. Ili Mungu aonekanike kwenye maisha yako mama, ni lazima, wazungu wanasema consistency, lazima uwe na mwendelezo. Yaani hiko unachokifanya cha kiroho lazima kiwe na mwendelezo. Mpe jirani yako, wewe vya kiroho kwa Mungu wako vina mwendelezo? Chochote cha kiibada cha kimungu lazima kiwe na mwendelezo. Kinapokuwa kina mwendelezo, kinakupa stamina, kinakupa nguvu. Watu wengi wanapenda nguvu za Mungu, lakini hawako tayari kutembea katika hali ya nguvu za Mungu kukaa ndani yao. Ukinielewa leo na kile nilichozungumza wiki iliyopita, kuna kiwango cha maisha yako kitabadilika. I assure you on that. Na kuhakikishia. Mimi siku nimekaa na mtu nikiwa naongea naye hivi, nikiwa sina ufahamu nilionao leo, nikiwa sina maarifa nilionayo leo, kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu toka nizaliwe, naongea na mtu namna hii, nguvu za giza zinalipuka ndani yake. Kwangu mimi kuona mtu anafunguliwa ilikuwa ni kipimo cha uchaji wangu kwa Mungu kwa wakati huo. Sawa eh?
I'm talking about what? My life. Mimi ni mtu ambaye napenda kufundisha maisha yangu kupitia maandiko. Mimi nimekaa Kemwa na mtu naongea naye hivi, ghafla nguvu za Mungu zikashuka, mapepo yakapigwa ndani yake. Kwa uchanga wangu kwa wakati huo, siku hiyo sikulala. Sikulala. Mimi na dayari yangu iko ndani ofisini imechoka. Ile dayari niliandika kila tukio lililokuwa linatokea kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu. Nayo mpaka leo dayari. Sikulala. Kwa nini sikulala? Mungu, ni kweli umeniamini? Mbona hiki Mungu nimekitafuta kwa muda mrefu? Mbona hiki Mungu nimekililia kwa muda mrefu? Sasa nisikilize, sio kwamba nguvu za Mungu hazikuwepo, zilikuwepo ndani yangu. Kuna tofauti ya nguvu za Mungu kuwepo ndani ya mtu na nguvu za Mungu kuanza kutoka nje. Mwambie jirani yako. Ndio maana kabla haujawabeba unawabeba kwenye maombi. Je, kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako, je, kinakuruhusu kubeba na vya nje? Kama kiwango chako ni cha kuombea tu chakula mle, ombea chakula mle. Sawa eh? Yaani kama kiwango chako kwenye maombi ya wengi ni kuombea chakula, basi nguvu zilizoko ndani yako zitatetea sumu isifanyaje? Isiwaue kwenye chakula. Nisikilize vizuri. Maana kuna watu hapa mmepigwa kwa sababu zamana yenu ilikuwa haijafika kwenye kushughulika na majirani. Ukaanza kushughulika na watu gani? Majirani. Nguvu za Mungu ni uwezo wa kimungu, lakini ni uwezo ambao tunasema hauna limitation, ila utendaji wake, nisikilize, utendaji wake unategemea yule ambaye ameamini katika huo uwezo na akapewa iko kiwango kwa wakati husika. Mwambie jirani yako. Nisikilize, mpaka ikafika mahali watu wakaamini, wakasema huyu ana Mungu ndani yake. Si kitu rahisi, sio kitu. Lazima pawepo na mwendelezo na kuamini katika Mungu katika huo mwendelezo ambao nao. Nimekwambia hivi, sio kwamba mimi nilipomwona Mungu siku ya kwanza akifungua mtu ndio iwe kipimo kwa kila mtu. Hapana, katika uchanga wangu mimi niliona Mungu amenikirimia. Niliimba hii zaburi kupita kawaida. Mungu, nikurudishie mimi nini wewe kwa wema wako wote huu ulionitendea, hata umenifadhili na hizi nguvu zako. Kwa mara ya kwanza Mungu, na mimi ninaona mtu akifunguliwa. Kwa hiyo kama nilikuwa naomba masaa mawili, nikaanza kuyabadilisha yakawa matatu. Na nilikuwa nafunga mpaka nalegea na lamba glucose, macho yanakuwa ya njano haya. Nini? Mungu, nimeona ishara. Nimeona nini? Ishara. Ishara hii niliyoiona ni ishara ya kwamba uko na mimi. Sasa kama upo na mimi, je, utendaji wako kupitia ishara hii unaenda wapi? Haya ni maswali ambayo lazima ujiulize Mungu anapotokea kwenye maisha yako. Umekaa labda tule vitu vidogo tu, labda ofisini ulikuwa usikilizwe, ghafla umeanza kusikilizwa. Labda watoto walikuwa wanaumwa, ghafla watoto magonjwa yamepungua. Kwa mwezi kwenda hospitali mara tatu, ghafla unaenda mara mbili, baadaye unaishia kwenda mara ngapi? Mara moja. Ghafla kwenye familia mlikuwa msikilizani, ghafla ukiongea kitu mnaanza kusikilizana. Ulikuwa huwezi kutunza hela yako hata kidogo, ghafla hela unaanza kuitunza. Ulikuwa huwezi ukakaa hivi dakika 20 ukaomba au ukamwinulia Mungu ibada au ukatoa sadaka, mpaka ukasikia nimempa Mungu sadaka. Ghafla hiyo kitu kinaanza. Maana yake ni nini? Maana yake kuna udhihirisho wa Mungu umeanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ulikuwa huwezi ukafululiza kuja maombi namna hii, lakini ghafla umeanza kuwa na tabia.
Usiposoma neno la Mungu au usiposikiliza mahubiri haujisikii vizuri. Maana yake nini? Tayari kuna kiwango cha udhihirisho wa nguvu za Mungu. Nisikilize, kuna tofauti ya uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu. Nisikilize, wewe usiwaze shida yako ulokuja nayo, tutaomba itaondoka, ila elewa. Sawa? Kuna tofauti ya kusema kuna nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu. Uwepo wake unaweza ukawepo na bado nguvu zake zisifanye kazi kwa yeye kuwepo hapo. Sawa eh? Okay, let us say nimekuja kukutembelea nyumbani kwako. Maana yake uwepo wangu huko, kitakachofanyika, sawa eh? Kwa kuwa nimembeba Mungu, kuna hali ya hewa itabadilika pale. Nisikie, kuna hali ya hewa. Lakini nguvu zilizoko ndani ili zifanywe kazi, sawa eh? Mungu asipoamua kuvunja protocol hazitafanya kazi, ila wahusika wanapoamini, nisikie kwa makini, wafanyaje? Wanapoamini juu ya hizo nguvu, hata kwa uwepo wangu mimi mtumishi nilibeba Mungu kuwepo hapo, nitakaposalimia, kwa kuwa hawa wameamini, kuamini kwao kumetengeneza uhusiano kwa kile wanachokiamini kwa huyo Mungu. Maana yake kwa mimi tu kufika na kunisalimia pale, Mungu atawatembelea. Wewe jirani yako, wewe Mungu wako amejifunua kwa level gani? Nachomaanisha ni hiki kanisa, mwaka huu zamilia uwepo wa Mungu kutembea na wewe, lakini usiishie tu kwenye uwepo wa Mungu kutembea na wewe, na nguvu za Mungu kutembea na wewe. Na nakuhakikishia hivi, hizi nguvu za Mungu na uwepo wake zinapoanza kutembea na wewe mwaka huu, vita zitakuwa ni nyingi sana, lakini kila vita utakayopitia ina kiwango cha utukufu wa Mungu kuonekanika kwako. Baba jirani yako nilichosema, kuna kitu nataka nikueleweshe leo kielewe. Unaweza ukawa mwana maombi mzuri sana na nguvu za Mungu zisiwepo kwako, si ndio? Eh?
Kweli.
Na unaweza ukawa unafunga sana na nguvu za Mungu zisiwepo kwako, kweli?
Ni sahihi kabisa.
Mimi sijatokea kwenye nyumba ambayo nimekuta hivi ninavyoviishi nikifanya kazi, ila nilikuta mama yangu anaamini juu ya kutunza watumishi wa Mungu na anaamini kwenye kumwomba Mungu. Hivyo ndivyo nilivyovikuta, kama familia nyingi za kwetu hapa zilivyo. Lakini hivi vya kumtafuta Mungu kwa kujikana, hivi ni kuna siku tu mimi nilijihurumia kwenye haya maisha na kuona sina mwingine zaidi ya Mungu. Ni kuna siku nilijihurumia, alafu nikaihurumia sana kesho yangu. Nilipoihurumia kesho yangu, ndipo nilipoamua kuukana mwili huu na roho yangu, kumpa Mungu nafasi ya kwanza, ya kwanza. Na kipindi hicho access kama hii ilivyo siku za leo haikuwa kubwa, haikuwa kubwa. Kipindi hicho access, fursa hizi ambazo ziko leo za namna hii. Unajua leo utaingia YouTube, utasearch somo fulani Dr. Nalo, si ndio? Lakini zama zile unatafutia YouTube ya nani? Internet yenyewe mpaka mwende internet cafe. Sawa? Nilichoamua kwamba Mungu, mimi sikujui. Mimi sifanyaje? Sikujui. Kwa hiyo kama Mungu mimi sikujui, sikujui. Niko duniani kwa sababu zipi? Kukujua kwangu wewe kutanionyesha Umenileta kwenye hii dunia kwa sababu gani? Hakuna rangi ambayo sikuiona. Hakuna rangi ambayo sikuiona. Nini? Unaposema Mungu nataka nikujue, I'm telling you, wako yamkini hata wewe uko hapa leo, lakini unasemanga tu God, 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 Mungu, Mungu, lakini haumjui. Kumjua Mungu ni pamoja na kuelewa uwepo wake na nguvu zake. Lakini huu uwepo wake na nguvu zake ni lazima pawepo na vitu vitatu: amini, tumaini, pendo. Yaani nakwambia ukinielewa leo, nguo yako utakayokuwa unaifua itakuwa imebeba nguvu za Mungu. Maswala ya nguo zako zinapotea bila mpangilio vitaisha. Maswala umekanyaga mahali mchawi anakuja kuchukua udongo wako, yaani ataanguka yeye, yaani kabla hajauchota ataenda chini. Nikaanza kumlilia Mungu na kumtafuta. Ghafla nikitoka nje hivi nikiongea na watu wanaambia, wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa najiuliza, hawa wananiita mimi mtumishi wa Mungu, mbona hata upadri ulinishinda? Nikafukuzwa form 2. Sasa hawa leo baada tu ya mwaka wananiita mimi ni mtumishi wa Mungu. Wanatumia nini kuniambia mimi ni mtumishi wa Mungu? Ghafla nikajiona hata mazungumzo yangu na watu yanabadilika. Lakini ghafla nikajiona lile kundi la umri wangu pale mtaani, ghafla nakuwa sio rafiki zangu tena. Lakini kila nikikaa na watu wanaambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Siku ile niko nyumbani nimekaa tu dining, nilichelewa kuamka sababu nilikuwa nimekesha na wakawepo wageni nyumbani. Sababu bora wageni wangekuwa ni walokole. Wageni rafiki yake na mzee wanagonga mvinyo pale konyagi. Mmoja akata ndoka ananiambia, Christopher, yaani katika watoto wako ili jamaa litakuja kuwa kiongozi. Aliongea tu hivyo, atakuja kuwa kiongozi. Sasa nikafikiri labda ni konyagi. Sawa. Mwingine alikuwa soba, ni mtu ambaye hajanywa chochote, ndio soba eh. Mwingine alikuwa soba tu, hajanywa chochote, anakunywa maji tu. Naye akaniambia, haya mtumishi wa Mungu bwana. Akanishika mkono. Hii kauli ilikuwa inanitesa. Hao wanaona nini? Nilipoenda shule siku moja, akaja mwalimu mkuu wa shule fulani, wakiwa mitihani ya form 6 nafikiri. Wakiwa wanasoma tena form 6. Mimi nikaitwa na mwalimu nitoe kitu sehemu moja nipeleke kwingine. Niliporudisha kupeleka mrejesho, yule mwalimu mkuu akaniambia, kula chakula changu hiki, wewe ni mtumishi. Mimi sielewi mpaka hapo. Nachojua tu kwenye moyo wangu, nampenda Mungu, nataka aonekane kwenye maisha yangu. Hiko ndicho nilichokuwa ninakitafuta. Sasa mbona hawa wananiita hivi? Mimi sijioni kwenye hicho. Siku zote Mungu anapoanza kujidhihirisha kwenye maisha yako, wanaokutazama wengi watakuwa hawakuangalii kama ulivyo. I mean, kama wewe unafanyaje, unavyojiona. Fikiria, hawa watu wote sio wa nyumbani kwetu, ni watu wa mbali wanazungumza. Sikiliza, sizungumzii mtu kuitwa mtumishi kwa sababu ana behave so holy. Unajua kuna mtu tu ataongea yake. Yaani tunasema hii ni behavior salvation. Yaani kuna watu tabia zao za uokovu. Yaani sio tena mimi barabarani. Unaweza kufikiri huyu sio kama anaongea vibaya, nilivyo tu. Si ndio eh? Yaani nimeshuka mahali hivi nilivyo. Yaani hivi nilivyo tufikiria. Nimeshuka mahali nakwambia Bwana asifiwe. Wengine wanasema huyu ni mtumishi. Sababu kuna watu wanafanya character assassination. Nikifanyiwa character assassination, maybe I don't deserve. Na siwezi nikasema eti let me present myself, nikae katika hali nile mashati ya batiki kwamba naonekana kwamba mtumishi wa Mungu. Nikijipiga mashati ya batiki nitakuwa nimejinyima raha, yani nafsi yangu itakuwa na nini? Nakwambia baada ya fagia fagia ya leo, dunia itakupa tafsiri. Na mimi natabiri juu yako, baada ya fagia fagia ya leo, Yaani utashangaa ofisini kwako mwanangu, bosi wa idara nyingine anakuja kukuomba wewe uhamie kule. Kwa nini? Anamtaka Mungu wako. I declare in the mighty name of Jesus, watamtaka Mungu wako. Jana mdogo, sina mjomba aliniambia kahubiri pale. Ndani. Ndani. Angalia yeye tafsiri aliyokuwa nayo kwamba huyu Brother Shalobalo ametoka wapi. Kwa hiyo lakini angalia sasa, yani katika hali ya kutafuta na kujiuliza, lakini nguvu za Mungu ambazo zilitembea kwenye ile ibada ilimbadilishia tafsiri ya kila alichokifikiri. Kuna watu mwaka huu ili wabadilishe tafsiri ya kujua utambulisho ulioubeba is until, ni paka nguvu za Mungu zionekanike kwenye maisha yako. Ongea jirani yako mpaka elewe. That's why today kuna watu wataondoka na hizi nguvu mpaka nyumbani kwao. Mimi namaanisha hivi, Mungu mwaka huu atakupa your own identity, atakupa kitambulisho chako. Fikiria, mimi niliamua kwamba uhai maisha yangu pasipo uwepo na nguvu za huyu Mungu sina mahali nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi inapokuja swala Mungu wangu, moyo wangu hauna thamani zaidi ya Mungu. Maisha yangu hayana thamani zaidi ya Mungu. Utu wangu hauna thamani zaidi ya huyu Mungu. Mimi nakwambia ni Mungu tu, ni Mungu tu. Hata watoto wangu wanalijua hilo. Ninawapa viapo vya kumtafuta Mungu kwenye maisha yao. Leo tu asubuhi, hata sio mbali, asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kuna uhusiano mkubwa wa Mungu wa babu yako na wa baba yako na Mungu wako. Na usipokuwa makini unaweza ukawa umeokoka na bado ukaishi na Mungu wa babu yako kwenye ule mti. Sasa nikwambie tabia huyu Mungu wa babu yako yukoje? Kuna saa utapambana, ataruhusu, atakaa mbali na Mungu, na yeye kwa uelewa huo huo ulionao wewe atakujibu. Alafu huyu atahakikisha. Unajua mara nyingi watu wakiona ishara za Mungu, badala ya kuililia ile ishara, wengi wanaridhika. Sasa kwenye ile hatua ya kuridhika sasa, tulikuwa wote fagia fagia mwenzetu, umetupa ka testimony ka ushuhuda, tumefurahia Mungu amefanya. Sasa ghafla ubizi unaanza. Weekend ndio siku unatoa mashuka yako yote ya Uganda unafua. Sawa? Final solution ni kuona Mungu anajidhihirisha kwako kwa kufanya vile ambavyo saa na wakati huo haukutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, huu uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu, nisikilizeni, sio hauko tu kwa ajili ya watumishi wa Mungu peke yao, mpaka wewe kwa ajili yako. Haupo tu kwa ajili ya nani? Kwa watumishi ni kufuata neema, kwamba sasa mtumishi, hii neema ulioibeba ni nzito, I need this. Unaona? And then unapoifuata hiyo neema, when you connected yourself, I mean when you connected yourself with that grace, jumuisho na zile nguvu ambazo ziko ndani yako, mlipuko unakuwa ni mkubwa, maisha yako yanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nachomaanisha ni hivi: amini, tumaini, upendo. Hivi unajua, kwa umri wangu mdogo kuanza kumwaminisha baba yangu ya kwamba yeye anachokiamini sicho hicho Mungu alichoniitia duniani haikuwa kitu rahisi. Yaani kuanza kumwaminisha yule mzee kwamba Mungu huyu ndani yangu ananiambia hivi, si rahisi kuamka usiku na kesha unalia kama mweu, wanafikiri akili hazipo. Mimi ukinikuta namlilia huyu Mungu ni paka kamasi zinanitokaga, namaanishaga mimi kwa Mungu namaanisha kwingine, yani mimi kwa Mungu, ikiwa kuna eneo ambalo ninamaanisha kwenye maisha yangu ni kwa nani? Kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao kama si Mungu yamkini nisingekuwepo duniani leo. Mimi ni miongoni mwa watu ambao ni neema ya huyu Mungu tu inanibeba. Na kuhakikishia ni neema tu ya huyu Mungu inanibeba. Ni mapenzi ya Mungu ananitunza, nothing else. Na wapaka mifano yangu mingi. Mimi nimehubiri mahali kwingine miaka hiyo, mahali ambako injili ya namna hii haitakiwi, lakini unasimama madhabahuni, Mungu anashuka anahudumia watu. From there unafungiwa kabisa leo eneo usihubiri tena. Lakini pamoja wananifungia nisubiri tena, Mungu anakuwa ashagusa watu. Mimi kilio changu ni watu wafunguliwe, ni watu wamuone Mungu. That is my concern, that is my assignment duniani. Nakwambiaje? Kwa Mungu wako kwa Mungu kutokuzililika. Kuna watu wengi yamkini kwenye biashara walitakiwa wamuone Mungu wako, alafu wavushwe na Mungu wako, hawajavuka mpaka leo. Yamkini ni kazini kwako, kuna wacha Mungu ambao wanataka tu wewe ukae pale kwenye kiti ili waamini ya kwamba yuko anayetembea na Mungu ambaye na yeye anaweza akainuliwa na huyu Mungu. Fahali aliyoiweka kwa mwanadamu ni nguvu zake. Mauti yako inaonyesha demand ya watu ambao unakuwa umewaacha nyuma na kazi uliyoifanya, sio? Ukifa ukiwa umeacha legacy njema na utu wema duniani, utazikwa katika utu wema. I assure you on that. Ndio maana mara nyingi nawaambia usitende mabaya hapa duniani. Live very careful people. Lakini tukio lingine ambalo Kiafrika linatukusanyisha watu wengi, tukio la ndoa. Tukio la nini? Tukio la nini? Ndoa inakusanya nini? Na watu wengi, sawa eh? Sasa kumbuka, nimevunja kanuni kwamba ndoa yangu inakuwa ni ndoa ya kwanza kwenye ukoo na kwenye familia, upande wa baba na wa mama, ambayo haina ngano. Unajua ngano? Sawa eh? Yaani ilikuwa inaitwa ni harusi ya nyuki. Nyuki si unajua? Soda na juice na chai, sawa? Sasa kwa walikuja ndugu wengi sana. Mzee akasema kitu kimoja mbele ya ndugu zake. Akasema, nyumba hii tumeishi kwa amani siku zote kwa sababu ya sala, dua na maombi ambayo mwanangu waga anayaomba. Mimi rohoni nikajua huku nikicheka wakati anaongea, huyu mzee ameshamuona Mungu wangu, si bure akaongea hivi, si bure akaongea, si bure akaongea hivi. Nisikilize, fika mahali kwenye maisha yako, ofisini kwenu unahamishwa hiyo idara kwenda idara nyingine, au siku unabadilisha biashara, siku unahama eneo la biashara, watu waseme hakika huyu kipindi chake tumemuona Mungu ndani yake. Sio kelele, tumemuona nani? Kwa nini? Nisikilize, Mungu hukaa ndani ya mtu. Kama mapepo yanakaa ndani ya mtu na Mungu anakaa ndani ya mtu. Biblia inasemaje? Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ina maana nguvu yoyote ya giza inayokaa kwenye maisha yako inakaa kinyume na kanuni ya mbinguni. Sasa hizi nguvu za Mungu Zinaanzia wapi? Na huko zinapoanzia, kwa nini zije zikae tena kwenye mwili? Maandiko yanasemaje? Mtakeni Mungu. Nisome. Mtakeni Mungu na nguvu zake. Sio mtakeni Mungu na nyumba unayotaka. Sio mtakeni Mungu na biashara. Inasema mtakeni Mungu. Nisomee.
Zaburi 105 mstari wa 4. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Angalia, anasemaje? Mtakeni Bwana na nguvu, mtakeni. Maana yake huu ni wito ambao unakupa uhuru. Neno mtakeni, hii ni lugha inayohusisha nafsi yako. Kinachomtaka Mungu kwa mara ya kwanza si mwili. Anasema mtakeni Bwana. Maana yake ni nafsi ya John Christopher Sembatwa ndiyo ambayo ina wajibu wa kumtaka, kumtafuta, kumwendea, kumfuata, kumfuata, kumwendea, kumtafuta. Mtakeni. Sasa kama ni mtakeni, maana yake ni lugha ambayo inamwadress, inaonesha nafsi. Tunaposema nguvu, ni lugha inayozungumza nguvu. Nguvu ni uweza, nguvu ni mamlaka, nguvu ni muweza. Kwamba huyu Mungu ni lazima muhusika ambaye ni wewe, mwaka huu moyo wako, I mean nafsi yako, nafsi, napozungumza nafsi, nazungumza juu ya dhamira, nazungumza juu ya utayari, juu ya maamuzi, kwamba nafsi yako wewe imfuate, na utakapomfuata yeye ataifunga nafsi yako, sababu nafsi yako ndiyo atakayoitumia kwa ajili ya uhusiano. Kwa hiyo hii nafsi ataifanyaje? Hii nafsi ataisababisha atumie neno hili hofu. Neno hofu ya Mungu tafsiri yake ni heshima na utayari wa Mungu naye muamini kuwa kiongozi na mtawala wa maisha yako. Ndio tafsiri ya hofu ya Mungu. Sasa ili nafsi yako iweze kuwa na utiifu, maana nguvu za Mungu hazikai ndani ya mtu kama huyo mtu kuna kiwango cha utiifu hajafika. Na nisikilizeni, na nguvu za Mungu ndani ya maisha ya mtu zinatunzwa na kiwango cha utu na unyenyekevu. Kuna vitu kwenye maisha yako na kukanya usivichukulie poa. Yaani wewe kulipa ada mtoto wako usichukulie poa. Yaani wewe kuwa na kazi leo usichukulie poa, usichukulie rahisi. Leo wewe hauna kazi lakini bado unaishi. Kuna mtu hana kazi leo hii, haeleweki, hata mafuta unaopaka wewe hana. Leo wewe kuendesha gari yako na ukafunga na vioo usichukulie ni kitu cha kawaida. Ndio unatakiwa uzidi kumlilia na kumshukuru huyu Mungu. Nisikilize, Mungu alielewa ili nafsi yako iwe na uhusiano na kiti chake cha enzi, ni lazima atengeneze mazingira ya nafsi ya mwanadamu kuwa na utii. Nafsi ya mwanadamu itakuwaje na utii?
Mungu ndio akaweka neno hili kwamba mwanadamu lazima awe ana hofu yangu. Mwanadamu akiwa na hofu yangu, itatafsiriwa ya kwamba hii nafsi ina hofu ya Mungu. Tafsiri ya hofu ya Mungu ni hali ya nafsi ya mwanadamu kuwa na utayari wa kuwa na utii na heshima na kuongozwa chini ya mamlaka ya Mungu. Tunapozungumza juu ya hofu ya Mungu, hofu ya Mungu ndio imebeba neno hili kwamba mwenye hofu ya Mungu ana uchaji. Sema uchaji wa Mungu. Kwa hiyo hofu ya Mungu, uchaji. Sasa sikiliza, tuwe katika hali ya kawaida tu. Yaani uchaji ni hivi: betri la kwenye gari au hata la remote likiwa halina moto, kifaa kifanyi kazi. Asiyekuwa na uchaji wa Mungu, maana yake nguvu za Mungu hazifanyi kazi kwenye maisha yake. Mwenye uchaji wa Mungu ni nguvu za Mungu zinafanya kazi kwenye maisha yake. Andika hilo, litakusaidia. Ukinielewa leo, wale wachawi wanaokukabakaba usiku hawatakusumbua tena. Ngoja nikwambie kitu, ifike mahali kwenye maisha yako, yaani watu wamuogope Mungu wako, waongelee pembeni. Yaani siku wanaongea mbele yako ni wamevumilia, wameshindwa, alafu Mungu anataka tu waongee, alafu wewe ukae kimya. Mimi nakupa kanuni za kuishi. Yaani unajua kuna maombi hutakiwi kuomba. Yaani Mungu kajifunue mbele yao, wajue wewe kuwa ni Bwana. Hayo tuliomba kipindi cha uchanga, ambacho hata yani kuna kipindi kwenye mambo ya kiroho, yani hata ile vita ambayo si ya kwako, yani wewe unaiparamia tu. Hey. Hiyo, hey. Sasa nasema hivi, wanaposemaga uchaji, kwa sababu ukitaka nguvu zake lazima utafute uso wake. Nisikilize, maana yake yeye anapokuridhia kwa njia ya nafsi yako, unapookoka nafsi anairidhia, lakini hii nafsi yako ni lazima ipate vitu viwili: nguvu zake na uhakika wa kutembea naye, uwepo wake. Nguvu zinafanya kazi, uwepo ni kwa ajili ya kutembea naye. Hujanielewa wewe. Ningekuwa kwa wengine ambao wamenielewa hapa, ningekuwa nishapiga makofi. Lakini sasa sina jinsi, tutaenda hivyo hivyo tu. Leo ni joto ni kali au ni nini? Kitu tutafika tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si ndio mzee wangu? Nguvu zake zinaishi, zinakuwepo ndani. Kwa hiyo nguvu zake ni lazima zitoke. Uzililisho wa nguvu zake unapokuwepo kwenye maisha yako, ni lazima pia utafute na uso wake. Kutafuta uso wake ndio pale uwepo wake yeye unaenda na wewe. Kwa hiyo mahali popote unapokanyaga, unapokuwepo, hali ya hewa lazima ibadilike. Kwa nini? Kuna mwenye uwepo wa Mungu amefika hapo. After today prayer, watakuona katika hali ya utofauti. After today watakuona katika hali ya tofauti. Kuna siku mimi niliamka nikamfuata mzee wangu chumbani, nikamwambia mzee, naogopa. Akaniambia nini? Nikamwambia kile ambacho Mungu amenionyesha. Nikamwambia mzee, nenda kufunga kavu siku 5. Akaniambia si utakufa? Nikamwambia acha tu, kama kuna watu wanakufaa kwenye maombi, let me die. Alafu nimetoka kwenye mfungo wa 5 nikafungulia na maharage na chapati asubuhi. Sasa kuona kwa kitu.
Sasa unajua Mungu pia anakukava. Unajua kuna vitu ukiwa vijui unakuwa hauna hofu. Mimi kwa kiwango changu na maisha yangu ya kipindi kile, unajua ile ya kupewa sio ya kwako, eh? Sawa, eh? Maana ningekuwa nimefungulia nyumbani ningepewa kauji kidogo au kasupu kaboga kidogo. Hiyo nimefungulia nimeenda huko mbali chimbo. Chimbo kule supu unaipata wapi? Eh? Kwa nikiwa naenda kwenye maombi nilipigwa fingerprint Mwenge hapo, waliiba pochi yangu. Kwa ile iliyokuwepo ilikuwa wapi? Ndogo tu ya nauli na chapati moja na maharage yale ya sukari asubuhi nifungulie na kachai kidogo, maisha afanyaje? Yaende. Ah. Yesu we. Nampenda huyu Mungu mimi. Sasa paka hapa mtu akikuuliza nguvu za Mungu ni nini na uwepo wa Mungu ni nini na zinakaa wapi, una majibu ya kumjibu? Daudi anasema mtakeni Mungu na nguvu zake na kutafuta uso wake. Maana yake nafsi yako wewe inapounganishwa na kiti cha Mungu chenye mamlaka, ili Mungu haweze kukusimamia kwenye maisha yako, ni lazima pawepo na hofu ya Mungu ndani yako. Na ndiyo maana hofu ya mimi John inaweza ikamvusha mwanangu Jedan miaka 40 ijayo. Aya, kama mizimu ya kwenu inakutesa leo kwenye uchumi, mizimu ambayo babu na babu waliabudu miaka hiyo, maana yake ni mizimu ambayo babu yako na bibi yako au watu wa kwenu walikuwa wana hofu ya Mungu wa hiyo mizimu. Kwa hiyo kama walikuwa wana hofu ya Mungu wa hiyo mizimu, maana yake hiyo mizimu ndio maana imeendelea kushikilia maisha yako mpaka leo. Sasa the same to God. Nafsi yako ikiwa ina hofu ya Mungu, na kuhakikishia, nafsi yako ikiwa na hofu ya Mungu, paka vitukuu watakuja kutetewa mahali kwa sababu ya hofu ya Mungu ya kwako. That's why you have to know your God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zamani nilisikia watu wakisema hivi, Mungu wa fulani, nilikuwa naona kama vile hawaelewi, lakini nikaja leo na kuambia hivi, kuna level Mungu wako akionekana Bwana Rudani kwenye kizazi chenu, watasema kipindi cha fulani, wanasema haya mambo yalianzia kipindi cha fulani, haya mambo haya, haya mambo haya, haya mambo, haya mambo ya familia kukaa pamoja kila mwaka na kula na kufurahi yalianzia kwa fulani, na kila tukikaa uwepo wa Mungu tulikuwa tunausikia. You know, let me tell you something. Nilikuja kufika mahali hapa duniani nikaelewa hivi, ili niishi lazima niwe na free soul. Nikisema free soul unanielewa? Nafsi iliyo huru. Na nikahesabu vitu vyote vya hii dunia haviwezi kunipa furaha. That's why mimi siwezi kugombana na mtu kwa sababu ya kitu, kwa sababu furaha ya kitu haidumu kwa muda mrefu kwenye maisha yako. Ndio maana nisikilizeni ambao mnatafuta kuolewa na mko kwenye ndoa. Wewe kama leo unasema mimi bana nikiolewa ndo nitakuwa na furaha. Unadanganya ubongo wako na moyo wako, unadanganya na siku zako za kuishi hapa duniani. Yani nikiolewa mimi, mtumishi, nikiolewa mimi nitakuwa na furaha. Sikiliza, anayeolewa kwa amenisikia mtumishi, Mungu akubariki mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Sikuja nayo hii, lakini nguvu za Mungu zifanya. Kwa hiyo I came to the conclusion in this life kwamba hakuna kitu kinachoweza kukupa raha, ila hivyo vitu ambavyo wewe unafikiri vitakupa raha ni vitu ambavyo vyenyewe Vinakutaka sana wewe uvimiliki ili viwe na raha. Hujanielewa. Ili shati natakiwa lijisikie furaha kwamba nimevaliwa na mtu ambaye ana nguvu za Mungu. Hiyo shati. I'm telling you it is biblical. Ni wapi hiyo? Yaani nyumba unaoijenga na kukaa inatakiwa ijihesabie haki na furaha ya kwamba inakaliwa na mcha Mungu. Hujanielewa wewe. Yaani nywele zako hizo nywele zako hizo, si kama ni Alpha King, sijui umesuka sonde kilioni, umesuka sijui rasta ndefu zile masaa 7 unakaa unasuka rasta. Yaani chochote, yani kama yani hata ngozi yako inatakiwa ijisikie furaha ya kwamba nimetembelewa na nimekaliwa na mtu mwenye Mungu. Hujanielewa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda mji mmoja. Tukikaga hivi tunachekacheka. Kuna vitu unaweza, if we laugh, we celebrate together. Kuna vitu kwenye maisha unajua your environment, yani mazingira yako yanaweza sometimes yakakusababisha ukaona kwamba I'm just a normal person. Mimi ni nini? Pastor John. Listen, okay, done. Now. So one day I went somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe siku ambayo walikaa kikao wakasema this time tunaminvite man of God from Tanzania, wakadiscuss jina langu. Mmoja akaenda akamwambia kazini wake kwamba toka tumeanza kuandaa haya makongamano, this time hatuja struggle. Yaani kwa mara ya kwanza leo tumesema tu tunamuita fulani. Yaani tumeraise fund mpaka budget imefanyaje? Imezidi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wenzetu kule nje wana mipangilio. Yaani wanapokuinvite wanakuandika kabisa na cheki yako. Kwa hiyo wakati nikiwa nao kwenye communication wanaambia bill yako itakuwa hii ya tickets, sijui hiki, nikamwambia tusende kwenye expenses, let me talk to God. Kwa hiyo my point is this, kumbe one day nilikuwa nahubiri Morning Glory Kariakoo. Nazungumzia scenario ya like 7 years ago. Nilikuwa nahubiri Kariakoo Morning Glory. Yaani wakati nakutana na hii familia hapo niliposafiri ni muda mrefu, ila wao pale nilipokutana nao, ukirudisha nyuma, mimi walinisikia miaka 7 iliyopita. Nilikuwa nahubiri Morning Glory Kariakoo, na hiyo familia ilikuwa iko so desperate. Kwa nikiwa nahubiri Morning Glory, nikatamka neno nikasema, mimi nishasahau sasa, mtendewa ndo anafanyaje? Anakumbuka. Kwa nilitamka neno lililosema ya kwamba destiny, hatima yenu haiko Tanzania. Marango, wapokeeni hawa. Haona namna ya kwenda, Marango wapokee. Mimi nikamaliza. Kwa hiyo waliposikia wakakumbuka hilo neno ya kwamba hawa siku hiyo wakiwa ndo wanaenda kwenye interview walianzia Morning Glory, and I was the one I was preaching that day. Kwa waliposikia wakasema, no, we want to honor the power of God. We want to honor nguvu za Mungu zoko ndani ya huyu mtumishi. Kwa hiyo akaniambia, pastor, it wasn't easy kwamba tuna convince committee ya kwamba we are the one tuta clear bill zake za hotel, we are the one tutampokea, we are the one tuta make sure anakula na kufly, kwa sababu wao pia committee they were fighting to make sure they are receiving your blessing through the good taking care of you. Listen to me. Nguvu za Mungu zinaweza, nisikilize, yamkini it is your father, ni baba yako alitembea na Mungu kwenye maisha yake kwa ufahamu na maarifa aliyokuwa nayo. Nazungumzia Mungu wa haki, sio Mungu wa matambiko.
Mwaka huu ni mwaka ambao nguvu za Mungu zitaenda kurejesha visima vilivyochimbwa na babu zetu na baba zetu. Huu ni mwaka ambao nakuhakikishia wako wazazi wetu waliomtumikia huyu Mungu wakafa wakiwa hawajala haya mema. Maana yake Mungu ameyaweka kwa ajili yetu. Sasa haya mema hayawezi yakaja mpaka ujiunganishe na hizo nguvu za Mungu, na uwezi ukajiunganisha nazo kama hauzijui. Alafu fikiria, mimi si mtu wa kawaida tu, wewe kama unavyoona hivi. Sio tafsiri wa kawaida, lakini sikio niligombaniwa, nani anipokee? Unafikiri kitu cha kawaida hicho? Yaani mimi hapa Mnyamwezi wa Kahama. Sawa eh? Yaani Mnyamwezi wa wapi? Yaani alafu jina la Yesu linanipa access. Huyu Mungu si acha nimtumikie tu kwa moyo wote. Hata kama mawe ni mengi, acha nimtumikie. Namaanisha hivi. Wema wowote unaofanywa na nguvu za Mungu waga unaishi kizazi mpaka baada ya kizazi. Kama vile ambavyo laana zinakaanga watu kizazi baada ya kizazi, na ndivyo ambavyo nguvu za Mungu hubeba watu kizazi mpaka baada ya kizazi. Nisikilize, nafsi yako ikijazwa na uchaji na hofu ya Mungu, ninakuhakikishia Mungu anakaa ndani yako. Yaani nakwambia wewe, mkono wako huu kutoa kusalimia watu, watakuwa na utafuta huu mkono. Kwa nini? Utaona ndani yake una nguvu za Mungu. Nisikilize, chenye nguvu za Mungu siku zote kitashambuliwa, lakini kuna siku kinakubalika tu. Any growth, ukuaji wowote wa kutembea na nguvu za Mungu unakulikwaya wewe kupitia ziki au changamoto. I'm telling you, usione mtu anasema in the mighty name of Jesus Christ na yeye ni mdengeleko, alafu kuna mzimu kutoka Kilimanjaro unalipuka, ukafikiri ni kwa bahati mbaya. Until ame alive, amefika kwenye hiyo level, amewasili kwenye hiyo level, maana yake ni Mungu ashampitisha kwenye vingi na akamwamini kumtumia katika huo ukubwa. Unataka kufanya biashara katika level ya dunia, unataka uajiliwe katika level ya Tanzania na level ya mahali popote. Je, let me tell you something. Kuna watu wao kupata vitu pasipo considerations za kiroho hivi kwao hakuna shida. Mungu anajua wewe pasipo yeye hauendi. Ndio maana nataka uyaelewe haya. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri hauletwi kwa njia ya kunyoka. Anasema kuna ujasiri, lakini kuna nini tena? Uweza.
Mstari wa 12 Efeso 3 anasema katika yeye tunao ujasiri,
Katika yeye, katika Mungu,
na uwezo wa kukaribia katika tumaini.
na uwezo, Mimi napataka hapa tu uwezo wa kukaribia. Uwezo maana yake nguvu. Sawa eh? Maana yake nguvu za Mungu zinapoongezeka ndani yako, kuna ujasiri unakuwepo. Na huo ujasiri unapokuwepo, kuna tumaini. Kumbuka nilikwambia unahitaji vitu vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Unakutana na tumaini hapo. Alafu
kwa njia ya kumwamini.
Kwa njia ya kumwamini. Maana yake ujasiri tunaupata kwa Mungu, lakini Mungu anatupa uwezo wake. Lakini ule uwezo wake wa Mungu, nguvu za Mungu zinatupa tumaini. Ndio maana kuna saa unakuja hapa na kuambia I change your life. Unaposema nabadilisha maisha yako, unasema napokea. Maana yake kuna tumaini nalipanda ndani ya nafsi yako. Lakini hilo tumaini linaenda kuwa halisi kwa sababu gani? Nyuma hilo tumaini kuna nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuja humu unasemaje? Nasema I promote you in the mighty name of Jesus. Ya kwamba nakupromote, nakuinua in the mighty. Manake napotamka neno nakuinua, neno na kuinua linakuwa limebeba nguvu za Mungu, lakini zinakuwa pia limebeba tumaini la huyu Mungu la kuhakikisha hilo neno linakuwa halisi. Mimi kipindi changu sikuwa na mtu wa kunipa tumaini ama leo nalipata. Sisi hapa kwepo na YouTube. Ni utapigwa shoti, utalia na Mungu wewe, utatoka, utacheka kidogo, utaendelea tena. Praise the Lord. Naposema this year Mungu anakupromote everywhere, Mungu anakutambulisha kila mahali, it means ya kwamba hilo neno linabeba tumaini, na kwa kuwa lina nguvu za Mungu, maana yake neno linaenda kufanya search, linaenda kufanya utafiti, na linapofanya utafiti hilo neno linakuweka mahali unapostahili. This year tutatembea na Mungu, na huyu Mungu atatufanyia kicheko. Huu mwaka tutatembea na Mungu, na huyu Mungu atatufungulia njia. Huu mwaka tutatembea na Mungu, na huyu Mungu atatupa furaha. Nasema huu mwaka tutashangaa majina yetu yanatangazwa pasipo sisi kujua. Tutashangaa majina yetu yanaandikwa kwa wakurugenzi wetu pasipo sisi kujua. Tutashangaa majina yetu yanapata kibali pasipo sisi kudhabatana. Nasema sisi mwaka tutamtafuta yeye kwa uweza wake, na katika yeye tutamwamini, tutamwamini. Nasema nitakapotamka leo ya kwamba mimi naamini ya kwamba njia zako zimefunguka. You just believe your way they open. Amini njia zako zimefunguka. Leo ninapotamka ya kwamba ugonjwa huo umeondoka, amini huo ugonjwa haupo. Leo ninapotamka ya kwamba ulipofukuzwa kazi watakurudisha, watakulipa na mishahara yako yote iliondolewa. You just believe. Napokuambia ya kwamba utapata kazi nje ya taifa uliotokea, wewe amini tu. Naposema ya kwamba utapata kazi nje ya taifa hili uliozaliwa, wewe amini tu. Naposema mwaka huu Mungu amekufungulia malango ya kutoka nje ya nchi, ya kwamba hakuna pasipoti ambayo haitagongwa visa, wewe amini tu. Hata kama hauna mtu yoyote unayemfahamu kwenye taifa lolote, kwenye nchi yoyote, yeye Mungu atakufanyizia nafasi, na wewe utaenea sana, na wewe utaenea sana, na wewe utaenea sana. This is a reason. This is a reason whatever I speak, kwa anayeamini na kuwa kwenye maisha yake. This is a reason. This is the reason I normally believe kwenye matamko. Kwa sababu nilifika mahali kwenye kona hii, Mungu akasema katika yeye kuna uweza wake, katika yeye kuna nguvu zake. That is the reason, this is the reason ambayo namwambia yeye mwenye cancer, you are free from it, na kansa inaondoka. This is the reason, this is the reason. Nayosema hata kama kazi hauna, ndani ya wiki hii utapata njia ya kazi. This is the reason nayosema hata kama hauna biashara, kuna watu watakumbuka wema wako, kuna watu watakumbuka wema wa wazazi wako, watakupatia mtaji wa biashara, wanakupa mtaji wa biashara, si kwa sababu unafaa, ni kwa sababu leo nimekwambia liko tumaini kwako. Ndio maana Ayubu alitembea na Mungu, Ayubu alikaa na Mungu, lakini kuna level Ayubu alifika akasema liko tumaini katika mti uliokatwa. Ayubu alikuwa anamaanisha hivi, hata kama nimekatwa, hata kama ameniondoa, lakini nguvu za Mungu zitanipa kuota tena. Lakini nguvu za Mungu zitanipa kuota tena.
I command it right now. Yoyote aliyeondolewa mahari, ninakurudisha popote uchumi wako ulipokatwa, popote ulipokatwa. I command you to come back. I command you to come back. Popote ulipokatwa. The reason I speak a word na vitu vinatokea, it because behind those words, ni kwa sababu nyuma ya hayo matamko kuna nguvu za huyu baba, kuna nguvu za huyu baba, kuna nguvu za huyu baba. Na mimi nasema kuna watu wamekatwa hapa kwenye eneo la kuolewa. Kuna watu wamekatwa kwenye eneo la kuolewa. Kila mwaka umeamini utaolewa. Kila mwaka nyumbani kwenu umeamini harusi itakuwepo, lakini hazijawahi kutokea. Hata mchakato ukianza hakuna unaokamilika. Leo ondoka na neno hili ambalo lina uweza wa Bwana, ya kwamba katika mti uliokatwa, katika mti uliokatwa, katika mti uliokatwa ndoa itatamkwa. Katika mti uliokatwa harusi itafungwa. Katika mti uliokatwa wanasherehekea harusi yako. Ninaona mabinti zangu hapa, ninaona mabinti hapa, mabinti 14 hapa wanaingia kwenye marriage season, wanaingia kwenye marriage zone, marriage zone. Nasema ndoa zilizokatwa, ndoa zilizokatwa, wanawake manabii, huu ni mwaka wao. Wanawake manabii na waliobeba watoto manabii, huu ni mwaka wao, huu ni mwaka wao, huu ni mwaka wao, huu ni mwaka wao. Wanameremeta, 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 wanameremeta. I see your ring, I see your ring. Ninaona pete yako, ninaona pete yako, ninaona pete ya ngozi inaondolewa, ninaona pete ya ngozi inaondolewa, ninaona pete ya ngozi inaondolewa, ninaona pete ya dhahabu, ninaona pete ya dhahabu, ninaona pete ya dhahabu, ninaona pete ya dhahabu. Oh, mabinti zangu, wakati umefika. Songa mbele, ukuta wako nimeuangusha. Songa mbele, ukuta wako umeanguka. Hata kuja rabata korobo shakataya. This is what time. This is what time. This is what time. I see your marriage. Na uona njia yako ya ndoa. Nafungua huo mlango wa ndoa. Ukae sawa, ukae sawa. Father, saidia huyu. Come, come. Niangalie usoni. Niangalie usoni. Kila mtu niangalie mimi usoni. Kila mtu look at me. Either the any evil spirit, niangalieni tu kila mtu, niangalieni. Kama kuna nguvu yoyote ya giza ambayo imekukata mahali, Mungu anataka kurudishe hapo. Kama kuna nguvu zozote, leo na very serious deliverance operation. Kama kuna nguvu yoyote ya giza ambayo imekukata mahali, just look at me. The power of God upon my life will go straight to the roots. Nguvu za Mungu zitaenda moja kwa moja kwenye eneo ambalo amekukata. Yes, see what is happening now. See what is happening. Just look at me, look at me. Look at me. Upande huu niangalieni. Yes, Lord. Popote walipokukata. This side niangalieni. Popote walipokukata. This is my prayer. This is my prayer. This is my prayer. Popote walipokukata. Wapi wamekukata? Kila mwanamke aliyeko hapa, awe ni binti ambaye Mungu ameweka dhamana ya unabii ndani yake.
Na amempa uzao wa kinabii. Na hawataki uolewe, hawataki uzae, kwa sababu wanajua utawasumbua. Waliokimbia nje wakamatwe. Yes, wanajua utawasumbua. Just look at me, the power of God is here. I have nothing, I have the power of God. Look at me. Come, come, come. Look at me. Niangalie mimi. Yes, niangalie. Focus with me. Yes. Yes. Mweke mkono kwenye tumbo lake la uzazi. Huyu ana uzao wa kinabii, ndio maana hawataki aingie kwenye ndoa. Huyu anapofunguliwa hapa, ninaita kila binti ambaye ana mtoto wa kiume kwenye tumbo na hawataki uzae mtoto wa kiume. Yamkini haujaolewa, hata hauna mtu, lakini tukikufungua leo kwa habari ya uzao wako, ndio tunakuwa tumefungua na mlango wako wa ndoa. Naita wale ambao ni manabii. Naposema manabii ni wale ambao Mungu amewapa macho ya kuona, macho ya kutafsiri kupitia macho. Wamepewa hayo macho, lakini kiti cha enzi cha adui kimekamata maisha yao. Wherever they are, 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 wherever they are. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, set them free today, Lord. Set them free today, Lord. Set them free today, Lord. Set them free, set them free. Any limitation, any limitation must go today. Any limitation, any limitation, any limitation, any limitation must go today. Any limitation must go on today. Any limitation, any limitation. Go back to sender, go back to sender. Ayubu akasema, liko tumaini. Imagine Ayubu hatakuwahi kujua kwenye Waefeso 3:11 hiyo mpaka 13. This Efeso 3:12 wamezungumza kwa habari ya kumtaka yeye na nguvu zake kwamba kuna tumaini. Ila Ayubu alipoona kila kitu kimeharibika, alikuja na kauli ambayo imebeba nguvu za Mungu, akasema liko tumaini katika mti uliokatwa. Listen to me. Kuna wanawake watatu, I want to help them right now. Hawa wanawake watatu wanatokea kwenye familia ambayo kila wakifika wakati wa kuinuka kwenye maisha yao wanakuwa vichaa. Wanakuwa vichaa. Na saini mojawapo ambayo inakutesa, yes, mnakuwa vichaa kabisa, mnakuwa vichaa. Bado mmoja. As I speak to you right now, una face changamoto ya kipanda uso. Una face changamoto ya kipanda uso. Mungu wa Israeli asipokufungua leo, ama shakataya basa. That confusion problem, that confusion problem, that confusion disease, that confusion disease must go, must go, must go. Nimekwambia that day wakati natoka nyumbani, my father akaniambia, let your God remain here in this house. Akaniambia, let your God, my son, remain here in this house. And my father the Catholic akaniambia, leo unaondoka, lakini wacha Mungu wako abaki na sisi kwenye hii nyumba, sababu tumemuona huyu Mungu kwenye hii nyumba. Na mimi nasema in the mighty name of Jesus Christ, kuna mahali ulikanyaga wakamuona Mungu wako mapema, wakakushambulia kwa nguvu za giza, sababu alijua huyo Mungu aliyeko. My God, Farao alimuona Mungu wa Yusufu. Farao alipomuona Mungu wa Yusufu akasema, nisipomzuia Mungu wa Yusufu, Yusufu atanisumbua. Akamwambia Yusufu, ninakupa kila kitu kwenye hii nchi, lakini Mungu wako hatakuwa juu yangu. Akamwambia Yusufu, nafsi yako haitakuwa juu yangu. Maana yake ni nini? Mungu wako ni mkuu, sitaki anitese. Kuna watu 9 hapa, uchumi wako umefungwa sababu kuna mahali ulifanya kazi, kuna mahali ulifanya biashara, wakamuona Mungu aliyeko ndani yako, wakaifunga nafsi yako, wakachukua uwezo ulioko ndani yako. I command now. Ndio maana umekuwa unaota hayo mazingira ya zamani, ndio maana umekuwa unaota hayo mazingira ya zamani, ndio maana umekuwa unaota hayo mazingira ya zamani. Kila anayeota mazingira ya zamani, kila anayeota mazingira ya zamani, kila anayeota mazingira ya zamani, I command by the fire, I command today, I command you to come out. Wawili wao, sababu hawa wawili naona kila wakiimba unafunikwa midomo yao. Alafu Mungu ananiambia nataka kuanzia mwezi huu watakaposimama kwenye altar nikawatumie mighty, mighty, mighty. Amtaki aimbe? Aya, ongea na mimi sasa. Mwacheni. Aya. Njoo hapa. Njoo, njoo, njoo. Ataimba. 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 I command it. Aya, fungueni sauti. Fungueni sauti. Fungueni sauti. Fungueni sauti. Fungua. Fungua.
Kwa nini wewe? Mbona huyu? Hapana. Hapana, wewe.
Nataka hii sauti kwa ajili ya Bwana. Ni kwa ajili ya Bwana.
Hapana. Ah, wewe ni shida.
Nani ni shida? Nani ni shida? Nani ni shida? Nani ni shida? Nataka aimbe. Kwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. He's the servant of God. She's the servant of God. In Jesus' name. Nyanyue. Unaitwa nani dada? Unaitwa nani? Unakujaga hapo mara ngapi kuja? Ndio mara yako ya kwanza kuja. Mara ya kwanza. Imekuwaje ukaja leo? Mwambieni welcome to Fagia Fagia. Let imagine for the first time amekuja by the way. Amekuja by the way. Alafu anakuja hapa. Mungu anasema naye. Hebu imba nyimbo yote unayoipenda. Imba. Aya, imba.
Napenda, napenda niishi nawe hemani mwako. Nataka, nataka nitembee na wewe Yesu, hatua zangu uzishike, uingie moyoni mwangu, nikae na wewe tu, nikae na wewe tu, nikae uweponi mwako, niishi hemani mwako, nitembee na wewe Yesu siku zote za maisha yangu.
Na wewe. Mwache maiki atuimbie, mwache tusinisikie. I'm telling you, ukitaka kujua hiki ni chombo cha ibada, angalia hata aina ya nyimbo walioimba.
You know, whatever is coming out from your heart, it means ni kitu ambacho kiko ndani yako. So I command now, by the power of God I save, ninaamuru kupitia nguvu za Mungu za huyu ninayemtumikia. Yoyote ambaye ndani yako kuna kitu cha Mungu, yoyote ambaye ndani kuna hazina ya Mungu ambacho kitakapoanza kutumika kitakuwa kimebeba neema ya Mungu moja kwa moja, na umekuzuia kwa muda mrefu, I command you to come out. I command you to come out. Hivyo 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 hivyo. Na huyo pia ni mwimbaji. Na huyo pia ni mwimbaji.
Ataimba, anajua kwa ana kipaji mtoto. Mama.
Vyombo vya ibada, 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 come out in the mighty name of Jesus. I set you free, I set you free. Let me tell you something. Mwambie Mungu, mwaka huu sitaki kitu cha matamanio yangu. Mwambie Mungu, whatever you give me is for your glory. Mwambie Mungu, mwaka huu ukinipa nyumba ni kwa ajili ya watu waone ukuu wako. Ukinipa nyumba, ukinipa familia, ukinipa chochote, it's for you, Lord. Imagine she was attacked. Anakwambia amekuja out from alikotoka Kilimanjaro. Amekuja from Kilimanjaro. Maybe akasikia tu kuna fagia fagia akaja. Out from nowhere. The teaching of today. Mafundisho ya leo yameenda kubadilisha hatima ya maisha yake. So when I'm here teaching you for 2 hours, 1 hour and a half, you just receive the teachings. Kuna kitu Mungu anakifanya in your life. Kuna kitu Mungu anakifanya in your life. Amen. Our prayer of today, may people experience your God. That's our focus today. This year, let our family members, let our workmates, our neighbors, people surrounding us, they have to experience the power of God. I'm telling you, kuna watu mtaenda kwenye interview. You will be the main speaker. Yani, whatever will speak, they will agree with you. Kwa nini watakubaliana na wewe? It's because of your God. Kuna watu wawili I want to help them. Hawana kazi, wanafanya biashara. Lakini Mungu ananiambia hii haikuwa season yao ya kufanya biashara. Mungu ananiambia uko wema ndani ya mwezi huu unaenda kukutetea. Na unaenda kupelekwa kwenye kazi ambayo extremely utakachokipata ni hujawahi kukipata toka umeanza kazi kwenye maisha yako. Ananiambia is going to do the restoration. May the power of God leave a mark of restoration. Mungu anaacha hiyo alama ya urejesho. As I speak to you right now, uliacha kazi, uliondolewa kazini, iwe ni kwa kashfa, iwe ni kwa njia yoyote ile, ukaona wacha ufanye biashara, lakini biashara they're not working out. Our focus is not there on the business right now. God is taking you somewhere else. God is taking you somewhere else. God is taking you somewhere else. Receive the touch in the mighty name of Jesus Christ. You can take your offering. Andaa sadaka yako, niinulieni hao mbele hapo. Andaa sadaka yako. Bring them, bring them here. Bring them. Free. Free. Malizia, malizia. Unapoandaa sadaka yako, speak your word before the Lord.
Naporudi awamu ya mwisho,
Hatutaki aimbe.
inaonekana waimbaji wana vita kubwa sana. Wale wote ambao ndani yao ziko sauti kwa ajili ya Bwana, na wafungua mara tatu. Mara ya kwanza na wafungua wenye wito ndani, wenye wito ndani, in the mighty name of Jesus Christ. Wenye wito ndani, in the mighty name of Jesus Christ. Wale wenye wito, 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 wale wenye wito. I set them free, I set them free, I set them free. I set them free today. Go, go, go. Go, go. Better. Mwainue, nataka vichwa vyao. Go, go, go. Moja. Tatu, naondoka. Moja. Tatu. You are free. You are free. You are free. Sema sana. Huyu kuna mahali amemkaba. Huyu ni multi-billionaire. Tajiri.
Nimekataa.
Huyu ni tajiri. Eh?
Hawezi kutajirika.
Ulikuwa unataka ulewe wewe?
Hawezi kutajirika.
Kwa nini huyu?
Hawezi kutajirika.
Kwa nini?
Atasaidia watumishi wa Mungu.
Alo,
Hatutaki. Hatutaki, anatoa sana sadaka.
Anasaidia watumishi wa Mungu.
Hatutaki. Wai, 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 wai. Wache. Hatutaki.
Umekaa kwa muda gani humu ndani?
Muda mrefu.
Miaka mingapi?
Toka ameolewa na mume wake.
Uzao wake uko wapi? Uzao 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 wake uko wapi? Hamtaki azee watumishi wa Mungu eh?
Hatutaki. Anaye mmoja tumemfunga kinywa aongei, mtoto wake aongee. Mmoja ni mwimbaji, naye tunamwangalia tu, hatazaa tena.
Anatoka na damu eh? Anatoka na damu eh? Mm? Mm.
Kwa nini atajirike wewe? Joni, kwa nini atajirike huyu?
Unajidami wapi? Eh? I command, Lord.
Hapana.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, Lord.
Hapana, wache.
Hear me, my Lord.
Don't pray for her.
Hear me, my Father. Hear me, my Lord.
Don't pray for her. Don't pray for her.
Mtoto wake kinywa kifunguke nyumbani. Mtoto wake kinywa kifunguke nyumbani. Huyo mtoto ana miaka mingapi mmezuia asiongee? Ana miaka mingapi mtoto? Mingapi?
Minne.
Naongei.
Minne.
Naongei. Haya, acheni kwa kinywa cha mtoto. Acheni.
Ni nabii yule hatuwezi mwacha.
Haya sasa achieni kinywa.
Ni nabii.
Achieni kinywa kwa haraka.
Acheni kinywa kwa haraka. Acheni kinywa kwa haraka. Acheni kinywa kwa haraka. Kwa mlimfunga kwa sadaka? Eh?
Chinja ng'ombe zetu.
Ngapi? Ng'ombe 6.
Hawezi ongea yule nabii, hawezi ongea. Nabii hawezi ongea.
Hebu nipeni sadaka. Tumshikanishe huyo. Chache tu.
Acha, acha. Yoli acha, yoli acha.
Ala nisio mleteni hapa.
Yoli acha.
Kwa hiyo. Sio sadaka ya leo. Hii sio sadaka ya leo. Nataka tumpe yule. Maandiko yanasema kilichozuiliwa kwa sadaka kinafunguliwa na nini?
Acha.
Na sadaka. Leta hizo.
Yoli.
Sogeza hapo.
Ah! Sitaki.
Ninapomwombea huyu ambaye mtoto wake amefungwa kinywa, watoto wetu popote walipo wanaopitia challenge. Zinatosha. Leta tu, tuwazuie, leta. Haya, hao wananyanyuka wanatosha. Kwa hiyo mnapendana hivi eh? Kumbe kanisani kuzuri. Yaani wote mnapendana mnatosa. Dola ya kanisani.
Oi, oi, oi.
Leo anafunguliwa. Yaani imagine anatolewa sadaka na waumini. Tunabatilisha ng'ombe 6. Zishike vizuri. Zinyoshe. Chap chap chap. Wenzako wakusaidie chap chap. Hamna sadaka.
Usinishike.
Nyinyi mmefunga mtoto wake haongei. Hamtaki awe na hela. Mtoto wake ni mtumishi. Leo mnachapika. Haya, Mungu awabariki. Nataka tumshikanishe kwenye mikono. Haya, mshikanishe kwenye mikono. Kuna kitu Mungu anataka kufanya hapo. Mshikanishe kwenye mkono. Nakuja. Free. Free. Go, go, go. Out. Out. Go, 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 go. Nenda, nenda. 1, 2, 3. Jesus Baba. Sema asante Yesu kwa uhuru unaonipa. I set you free. Freedom. Freedom, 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 freedom. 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 Namtoa kwenye maji. Namtoa kwenye maji. Namtoa kwenye maji.
Mbona
Moja. Ondoka. Ondoka, sitaki story. Wewe sitaki story. Haya, ondoka. Haya, ondoka. Ondoka. Ondoka.
No, siondoki. Huyu ni wa kwetu. Huyu ni wa kwetu.
Haya, ondoka. Moja.
Hazai. Hatazaa huyu.
Hata sawa.
Hatazaa.
Hata sawa.
No, no, hatazaa.
Hata sawa.
Tumemwondoa fahamu. Hana lolote.
Hata sawa wewe.
Hana lolote huyu, hana lolote.
Hata sawa.
Hazai. Hazai.
Nyinyi si mko kule Mombasa.
Hakuna watoto wetu huyu.
Haya, kiti cha yule malikia wa Mombasa kwenye yale maji, kwenye maji ya bahari, namtoa, namtoa.
Huyu ni wa kwetu. Huyu ni wa kwetu, huyu ni wetu.
Ondoka, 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 ondoka.
Ana pete yake.
Sitaki story wewe. Sitaki story.
Ana pete yake huyu kabisa. Ana pete yake huyu. Ana pete yake.
Ondoka. Moja. Tangu wangu. Moja. Mbili ataolewa na moja. Tatu ataolewa. Aondoka. Moja. Go, go, go.
Mama! No, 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 mama! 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 Mama!
Out.
Mama! Mama!
Out.
Baby! Baby, lete! Baby! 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 Mama! Miguu yangu inakatika! Miguu yangu inakatika! Miguu yangu inakatika! Miguu! Hamna tajiri hapa! Hamna! Ah!
Unaona vita utajiri ilivyo eh? Hizi ngoma zote ni hela hizi. Unaona eh? Huyu utajiri wamefunga siku tu aliolewa. Ili wamchambulie wamefunga kinywa cha mtoto. Wale bado mabinti na wenyewe wamefungwa utajiri. Kwa hiyo leo naenda kukomboa nafsi zenu kwenye eneo la hela. Go, go, go. Go. Go.
Hamna hela! Hamna hela kwa mama!
Moja, mbili, tatu. Free. Sema asante Yesu.
Tata! Tata! Hamna tajiri.
Mimi tajiri.
Hamna sio tajiri. Kwa nini ana tajiri kuzidi wenzake? Kwa nini? Hamna tajiri hapa. Hamna tajiri. Hamna tajiri.
Go. In Jesus mighty name. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa mara ya kwanza natoa mimi na uzao. Kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili na kwa mara ya tatu. In Jesus mighty name. I set you free. Amen. Talk to that. Begi yangu iko wapi? Mara ya kwanza. Kwanza achia.
Hatutaki.
Achia
Hatutaki. Kwa nini ahubiri huyu? Kwa nini ahubiri huyu? Huyu kwa nini? Kwa nini anatutoa kwenye familia? Yeah. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Huyu hawezi.
ya kwanza mnaondoka.
Hawezi huyu.
Kanaweza. Ya kwanza mnaondoka.
Huyu hawezi kufanya hii kazi, hawezi.
Sitaki story. Ya kwanza mnaondoka.
Yesu! Hawezi. Anahubiri, ana kipaji huyu cha Mungu. Oi, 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 oi.
Maliza, malizia, malizia. Nani? Ah, wewe mbona ifunguke hiyo? Yaani watu wa sadaka na kanisa zima hili. Watu wasifunguliwe.
Acheni niende naye huyu.
Ndio mara kwanza mnamleta hapa, ndio? Si ndio? Haya. Sitaki sitaki leo. Hii si majeruhi. Sitaki leo. Ah, sitaki leo. Na walali ndani kumtesa. Wewe nini? Nani ndani kabisa? Mume wake alikabidhi magereza.
Kuna priest, najua kuna walinzi, najua kuna wazee. Haya, kwa mujibu wa hiyo ukoo, kiti kinakaliwa na Mungu mke, kiti kinakaliwa na Mungu mke, ni huyo Mungu mke, ni huyo Mungu mke, ni huyo Mungu mke. Haya, Mungu mke, ulichukua damu ya mtoto, ulichukua kitovu, ulichukua damu hata za ulizichukua, ulizichukua. Mimi kwa mamlaka nilionayo, kwa mamlaka nilionayo, namfungua sasa. Yes, namfungua. Yes, namfungua. Yes, namfungua. Kwa mamlaka nilionayo namfungua. Kwa mamlaka nilionayo namfungua.
Tuachie utajiri wake.
Kwa mamlaka nilionayo namfungua. Kwa mamlaka nilionayo namfungua. Kwani mtanizuia nikimfungua? Kwani mtanizuia nikimfungua? Kwa mamlaka nilionayo jina la Yesu, namfungua mwanangu. Namtoa kwenye hilo teso. Haya, nafungua mimba zake zote ambazo mmekuwa mnashiriki ndani yake. Mimba kutoka na zilazimisha leo. Hamtatoa mimba tena. Haya, na yule mtoto nyumbani nafungua kila herufi zimfike maneno yaumbike. Haya, kabisa yule mtoto. Haya, kabisa mwanangu. Kabisa. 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 Eh? Tome kabisa. Tome kabisa. Eh? Tumbo lake la uzazi. Eh? Tumbo na hela.
Hela zake. Hela zake.
Hela zake ziko wapi? Tumbo na hela. Tumbo la uzazi na hela.
Iko Meru.
Iko Meru.
Meru.
Meru serikali imeweka wapi?
Meru milimani. Iko Meru milimani. Hatuachi. Hatuachi hela yake ni nyingi hatuachi.
Iko Meru.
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 Meru milimani hatuachi.
Kwa Meru milifikaje?
Hatuachi.
Meru milifikaje?
Ana nyota mkali. Na mwaka jana kaenda China. Anasema tu when it is your time, it is your time. Mpaka ameenda China.
Naomba mic.
Na mwaka huu anataka ile China. Haendi.
Mic yangu wapi?
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe na kauli zako hizi.
Mimi na nini?
Wewe na kauli zako. When it is your time, it is your time. Mpaka ameenda China tunaangalia, haendi tena.
Mnasikia wanasema sio kama napenda kusikiza manguvu ya giza, ila I want to teach you something.
Haendi. Nataka nina Uturuki anaenda.
Sawa eh? Anasema yeye alishika, yani hao wanasema ameenda China kwa sababu ameshika kauli ambayo waga anasema wakati wako ukifika wewe fanyaje? Ndio maana nilikwambia wakati nikufundisha, nguvu za Mungu zikikaa ndani ya mtu, kila anachozungumza yule mtu kinabeba tumaini, lakini kinabeba kusadiki, imani. Imagine through the word, when it is your time, ameenda wapi? Na hawata wewe tuko kote kila siku hapa nakwambia when it's your time, unasema mbona mambo hayatokei? You just believe. Just what? Kwa mimi nikana kesi kwa muda mrefu hivi, jua there is something. Na Makonda kuna China.
Ataenda na Uturuki hatutaki.
Nenda nachukua jukumu la kwa baba yako alikuwa. I'm become a father for her.
Hapana, atafanikiwa.
Kwa nini hamtaki? Eh?
Hapana, atafanikiwa sana.
Anafanyaje?
China imemtosha, atafanikiwa sana.
Sasa mimi mwenyewe sijakanyaga nchi na nchi.
Basi.
Sijakanyaga nchi na nchi. Jina langu linachafuka.
China inamtosha.
Mimi nasema China haitoshi. Haya, mnipige mimi basi. Mnipige mimi basi. Eh?
Hatuwezi.
Eh?
Hatuwezi.
Mnipige mimi basi.
Hatuwezi.
Sasa I'm traveling kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye milima ya Meru. Naenda kwenye kiti cha yule mkuu wa ukoo wa mila na desturi. Nachukua kila utajiri wake huyu na urejesha. Yes Lord. Yes Lord. Haya kabisa. Mimi mwenyewe hela siwachi. Father, in the mighty name of Jesus Christ, Lord, I command now, I command deliverance and restoration.
Ukombozi wa urejesho in the mighty name of Jesus Christ. Mmerejesha? Mmerejesha? Eh?
Ni ngumu.
Mimi naamuru mrejeshe.
Ni ngumu.
Nimeamuru.
Oh, wait, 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 achia.
Nimeamuru. Moja, mbili, tatu. Rejesha. Huyu anampenda sana Mungu. Nachukua roho ya ibada ndani yangu ifanye vita na nyinyi. She is a servant of God. Bye. Mnaangusha sadaka zake.
Unaenda wapi?
Come out.
Wapi?
Huko kwenye misingi yenu na mume wake ataokoka.
Nende wapi? Umefanya
Ndoa yao haitaharibika. Hawataachana. Moja, mbili, tatu. In Jesus' mighty name. Nyanyuka mwanangu. You machento. Machento. You are free. You are free. You are free. Na kuongezea uzao mwingine kwa jina la Bwana. Tena ukazae mapacha. Ukazae mapacha. Na yule asiyezungumza maneno yanaanza kutoka. Leo atakupokea na maneno. Leo atakupokea kwa maneno. Leo atakuita mama. Leo atakupokea kwa maneno. Yes, uwezo wa speech. Nafungua kinywa. Nafungua kinywa cha huyo mtoto. Nafungua kinywa. I command this testimony. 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 I command this testimony in the mighty name of Jesus. Na ile hali ya kuchanganyikiwa haitakuwa kwake. Mlimkata, leo Mungu amerejesha. Thank you my God. Thank you my God. Thank you my God. Thank you my God. Restoration of your mind. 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 I speak good mind. I speak good mind. Natamka akili, akili, akili ya mtoto, akili ya mtoto, ufahamu wa mtoto, akili ya mtoto. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Nyanyuka. Stand up. Wacha tuwasimame. Nani kaja naye? Njoo nikuombee ulinzi, maana wamesema hawakupendi. Is it your first time to be here? Tushai kuonana? Eh? Ofisini kwangu? Wapi?
Hapa tu ibadani.
Unakujaga?
Na wachache.
Wana church. Leo ilikuwaje ukaja?
Jana usiku amenipigia simu saa 3 sijui. Ananiambia kesho kuna ibada ya fagia fagia. Twende. Na mimi sikuwa na ratiba yote leo, ndio ikabidi nije na.
Ukaja. Wewe ukamleta hapa. Shoga yako. Huu ndo BFF mzuri mimi nakwambia. Sio BFF wa vikoba tu na kukimbiana kwenye wakati wa rejesho. Huu ndio nini? BFF mzuri. Wewe shoga yako anakupeleka wapi kuvunja vikoba? I'm telling you, this is a testimony. So you come here to testify. I'm telling you, this is a testimony. Mimi nakuhakikishia, mimi sinaongeaga tu hivi. Sina haja nikwambie asema Bwana wa majeshi. This is a testimony. Si ndio bwana? Wewe ulikuja ofisini kwangu. Nakumbuka kuja umechomekea t-shirt, si ndio? Na mke wako mna shida ya mtoto. Si mtoto mnaye hamna?
Tunaye. Tunaye.
Nataka muongeze mwingine. Eh? God make it. Na kufundisha nguvu za Mungu kwa sababu ni haki yako utembee nazo na ni haki yako. Sawa eh? Unataka kuolewa lini mfano wewe? Hata mwaka huu? Simama nikuombee ndoa. Sasa nataka kuolewa mwaka huu. Na Mungu amekuwa anakutafuta na mkwepa kwepa. Love God. Sawa. Nishaombea ndoa, lakini kwako ni special.
I see the curse. What you pass through ni kitu ambacho unapitia even your aunties. But I command this curse to go. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Nitazame mtumishi. Mwambie jirani yako, when it is your time. Sasa kama wenzako wanashuhudia kwamba nikakauri tu kwamba when it is your time nini? Eh? Mimi na maneno yangu na yote yana maana. My prayer today is very short. Hilo neno langu. Lingine, my message is well. My message today is well. Eh? Eh? And my Bible is well. Kuna mtu alinitania siku moja, nilikuwa nimepost kwenye status nikasema nyie hampitwi. Ila alinifurahisha, alinionyesha ya kwamba anafuatilizisha. Listen to me. Simama hapo ulipo. Shika sadaka yako. Leo na very, very special prayer. Tutatoa viti vyote. Kwa hiyo just be ready. If your time is not enough, I bless you. But for us who we need to see God, our times, muda wetu haturuhusu kubaki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia Wakristo wenzangu, mimi hata ningekuwa sio mchungaji, ningekuwa nakaa kanisani. Kwa sababu nimemwona Mungu akifanya vitu. Nimemwona Mungu akibadilisha hatima kwenye maandiko. Sasa kama nimemwona Mungu kwenye maandiko, kwa nini mimi nisimkimbilie huyu Mungu? Ndio maana nakwambia mwaka huu wewe mweke Mungu kwanza. Yaani mwaka huu punguza maratiba yasiyokuwa na msingi. Wewe weka ratiba yako na Mungu wako. Siku hiyo na ratiba yote, kaa nyumbani. Tafuta somo lolote ambalo litakuvusha. Kaa sikiliza au sema Mungu wewe, nimepulizia mpaka perfume, wewe ndo kideti changu hapa. Mimi sina boyfriend ndo kunitoa out. Mungu, hii ndo out yangu. Weka na Coca-Cola yako hapo. Mwambie Mungu tunaongea sasa. Uone kama atakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwaka huu kama wewe ni wa kufunga, funga sana. Kama wewe ni wa kutoa sadaka, toa sana sadaka. Kama wewe ni wa kuomba, omba sana. Kama huna cha kuomba nifuate, mimi nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako nilichosema. Huu mwaka hatutaki dunia ituonee huruma. Tunataka msalaba ujidhihirishe kwetu. This is the year of manifestation. Huu ni mwaka ambao tunataka udhihirisho wa huyu Mungu. Yaani tumeambiwa ni mwaka wa kibali kisichozuilika. Tunataka tumuone Mungu atoae vibali. Huu mwaka hata kama tunaonekana sisi ni mataila, lakini mataila wa Bwana. Kuna siku atasema, hawa akili zao ni timamu. Mimi kwa na Biblia yangu moja hivi kubwa kubwa, kama naomba nitumie hii. Nikisikia wanapiga sana mdomo, natoka kabisa, nasema nyumbani, niacheni niende nikahubiri huko nalinga, nikahubiri injili kwa kuwa Bwana ameniita. Yaani hapo nikitoka narudi kesho, naenda kanisani nalia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwaka huu hauna cha kufanya. Mimi, let me tell them, this week nilikuwa na one of my best, best friend somewhere. It was midnight. Tunaongea about God kingdom. And then ndugu yangu akaniambia, see John, when we sit like this at this moment, angels are they're everywhere. Angels are everywhere. Usiku ni muda ambao malaika they're very active. Sio kama muda mwingine Mungu hayuko active. No, ulimwengu wa roho unaenda kwa muda. Tukashangaa ghafla tukaanza kuchambua kitu cha kiungu. Alafu Ghafla nguvu za Mungu zikatushukia tukiwa pamoja. Tukashangaa asubuhi hiyo hapo. Nasema hivi, umekosa cha kufanya, amka usiku. Wewe toka umelala umefaidika na nini? Wewe jirani yako toka umepiga mbonji umenufaika na nini? Wewe umenufaika na nini? One day nilikuwa airport, nikakutana na tajiri mmoja na mwadimaya, nikamkuta anakunywa Edex, nikamwambia what's wrong big boss? Akaniambia sijalala almost 3 days, sipati usingizi. Kuna project inanitesa. Nikaenda chooni nikamwambia Mungu forgive me. If the rich person anashindwa kulala, ana project, God na mimi sitaki huu usingizi. Imagine pamoja mimi najionaga silali sana, ila siku hiyo niliadmit kwamba people they are busy. You are a gentleman. Vaa nguo yako ambayo unajua ukiitwa ikulu utaivaa. Stay there with God. Mwambie God, I want to see you. This year tumtafute huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako mwaka huu tumtafute Mungu. Ofisini kwako ukifika usikaekae tu. Tafuta katika wiki siku zako hata mbili. Unaenda ofisini mapema kuliko wote. Ukifika unaomba hata dakika 15. Anaambia Mungu we, mimi sipataki hapa. Nataka cheo. Alafu wenzako wakija unajumuika nao, lakini tayari ushafanyaje? Wewe biashara yako unaenda saa 9 kwenye eneo lako la biashara, piga mapambazuko, sinzia. Ukiamka asubuhi nao uso shinda hapo. This is your year in the mighty name of Jesus. This is your year in the mighty name of Jesus. Father, receive our offering today. Receive our offering today. In Jesus' mighty name we pray.